Ile event kubwa itakayotikisa Ijumaa hii pale Maisha Club jijini Dar es Salaam, yani Friday, Butter Friday ya Lovers and Friends kutoka kwa East Africa Radio, ndio story ya mjini kwa sasa, ambapo wajanja wote tunakutana pale kuanzia saa 3 usiku kubatalika. Hii si ya kukosa kutokana hasa kama wewe ni fan wa East Africa Radio, chukua hii. Kama wewe ni wa mtu wa Power Jams na EA Drive, njoo umenyuka pamba za white kuonyesha support. Kama ni Super Mix na EA Breakfast, njoo umetokeleza na bling nyekundu. Kwa wale wanaopenda The Cruise pamoja na late night show zaidi, ibuka umevaa mitoko ya yellow. Hii ni kwa ajili ya kusherehekea East Africa Radio ambayo sasa ina shine na logo mpya kabisa na kuwakilisha poa Afrika Mashariki. Kwenye 1 na zile mbili watakuwepo ma DJs wasiopimika wakiongozwa na baba yao Baba T. Kwenye Dex Maishani DJ 45 King, vivyo kuna DJ Big Man Kim na vivyo DJ AD Mafuvu, kuna DJ Makay na DJ Summer. Itakuwa haitoshi hii, wasitue wana na washikaji wako kwa Ijumaa hii, yani Friday, wote tunakutana pale Maishani. Hakosi mtu na kiingilio ni hela chache tu, shilingi buku 10 za Kitanzania. Narudia, buku 10 tu za Kitanzania. Utaibuka umetupia rangi gani? Chezea East Africa Radio wewe, usipime.
'Cause I feel so alive. Beat me down, I'll stay strong.
Mkare wa michano nchini Kenya, rapper Octopizzo ambaye kila kukicha anajichimbia studio akipika vibao vipya hivi sasa amejipanga zaidi kufanya collab na wanamuziki wa kimataifa baada ya hivi karibuni kuanika wazi project zake mpya kwa mashabiki wake. Rapper huyo ametoa kibao kipya kilichokibatiza jina la We Are One akishirikiana na bendi moja maarufu kutoka nchini Sweden inayofanya miondoko ya rock inayoitwa Chef Special, akisema kuwa muda wote kuanzia sasa anatarajia kukiachia hewani. Octopizzo ambaye hivi karibuni alitumbuiza katika onyesho moja la DJ Final Cuts and Frank's Hip Hop Culture Show ameeleza kuwa kuna kazi mpya ambayo pia amefanya na wasanii wanaoliunda kundi la Just a Band, hivyo mkae mkao wa kula kwa kazi hiyo mpya. Octopizzo brother, mkare. Ha.
Hizo mipaka tunazivuka bila badabada.
'Cause I feel so alive. No one can stop. Nagira ngo nkubwire nkabura aho mpera.
Madiva mwaka huu wamechachamaa nchini Rwanda wakijipanga kutoa vyupa na matamasha, ambapo diva Mugemana Yvonne aka Queen Cha aliyefanya poa kwa kutoa albamu yake ya kwanza Umwerukumbi akimshirikisha rapa mahiri nchini humo Riderman azungumzia kuhusu project zake mpya. Diva huyu amesema katika project zake mpya tayari amekishaachia nyimbo 5, ila bado hajawa na uhakika kama atakuwa amekamilisha tayari albamu kwa kipindi cha miezi miwili ijayo, kwani hivi sasa diva huyu amefocus kutoa single na kuiboresha albamu yake ya kwanza ili ipate kujulikana, ndipo anaweza kufanya uzinduzi wake kabla mwishoni mwa mwaka huu. Aidha, Queen Cha anayefanya miondoko ya R&B, pop na Afrobeat amesema kuwa amekuwa inspired sana kufikia hatua hii kutokana na wanamuziki nyota kama vile Brandy na marehemu Whitney Houston, ambapo ameweka wazi nia yake ya kufikia kiwango cha nyota Cecile Kayirebwa wa nchini Rwanda. Yeah, go get it girl, you got it.
Mambo vipi? Ni Lady Jaydee hapa. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.
Yani naangalia E-Newz na EastAfricaTV, mimi Dominic Nyalifa. Kwa kweli nawashukuru sana. Kuna washikaji wengine wanasema, ah man, Dominic man, vipi email zetu, vipi picha zetu, nasemaje? Zipo kibao na zitaendelea kurushwa kama kawa, vumilia. So unajua tena chezea Nyalifa. Alright, katika Hala 5 yetu moja kwa moja hapa tunao washikaji na watu mbalimbali ambao kila siku hutuma picha zao. Mimi leo napo pongezi sana, makofi kwa sana kwa sababu nawafagilia na nawapenda sana. Chezea Nyalifa, keep it up and keep watching your channel. That's EATV, keeping it real, keeping it big. Wakilisha.
Chezea Nyalifa Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa.